Kama picha ya filamu majira saa 9 usiku wa kuamkia leo, ambapo gari tatu za CCM ikiwepo gari ya mbunge wa Sumbawanga mjini Khalfan Hidali Aeshi na gari la mbunge wa viti maalum CCM Esther Bulaya wakiwa pamoja na vijana wao wa Green Guard kufika katika hoteli ya Misana hapa Igunga mjini wakiwa na madumu ya mafuta ya petroli kwa lengo la kuchoma moto magari ya matangazo ya CHADEMA yaliyokuwa nje ya hoteli hiyo. Walinzi wa CHADEMA walifanikiwa kuwaona wana CCM hao na kuamua kuamshana na kutoka nje. Baada ya wana CCM kuona wamekwisha gundulika, ndipo mbunge wa Sumbawanga mjini Khalfan Aeshi ambaye alikuwa na silaha akaanza kuwashambulia CHADEMA kwa risasi za moto. CHADEMA walipoona hali ya hatari walijihami kwa kuokota mawe na kuanza kurusha kuelekea kulikokuwa magari ya wabunge hao wa CCM na kufanikiwa kuwadhibiti na kuvunja vioo vya baadhi ya magari hayo. Hata hivyo, baada ya wabunge hao kuona mpango wao wa kuunguza magari hayo umeshindikana na wamezidiwa nguvu, waliamua kukimbia na kutokomea gizani. Mabaki ya vioo vilivyovunjika vya magari hayo yamezagaa nje ya hoteli ya Misana. Baada ya tukio la kurushiwa risasi viongozi na wanachama wa CHADEMA, leo asubuhi jeshi la polisi liliamua kufanya upekuzi katika chumba cha kamanda wa ngome ya CHADEMA Mwita Waitara, ambapo alikuta sime moja ambalo Mwita Waitara amekiri kuwa ni mali yake na analo sime hilo kwa ajili ya kujihami na uvamizi. Hata hivyo, karibu na hoteli hiyo waliovamiwa viongozi wa CHADEMA yaliokotwa maganda matatu ya risasi alizopiga mbunge wa Sumbawanga mjini Khalfan Aeshi.
Hizi hapa.
Umeziokota eneo gani?
Hapa hapa chini sasa hivi hizi. Ngoja kwanza, ngoja kwanza tutakuta wasiwasi. Hizi hapa.
Weka kwenye kamera fresh.
Hizi hapa. Ndio zilikuwa napigwa kwenye ile gari Prado ya CCM hizi hizi. Hizi hapa mbili. Risasi hizi hapa.
Na bado
Kwa hiyo na bado ziko chini hapa tuna.
Mama huyu ni mmoja wa wakazi ambao wanaishi karibu na hoteli ya CHADEMA, ambapo anasema kuwa ameokota ganda moja la risasi.
Nani?
Naitwa Eva Jomali.
Ehe, wewe asubuhi unasema uliokota nini?
Niliokota ganda la risasi eneo la Choyoroad.
Katika eneo gani? Ulikuwa unafanya nini mpaka ukaliokota?
Nilikuwa nafagia, ndio
Aha. Kwa hiyo umelipeleka wapi hilo gari?
niliwapelekea wale wahusika
Aha, wakalichukua ina maana.
wakalichukua. Ndio.
Aha. Wewe usiku ulisikia labda milio yoyote ya risasi eneo hili?
Nilisikia milio ya risasi kama mara tatu,
Ehe, muda gani?
ilikuwa muda wa saa 9.
Ah, okay. Sawa, asante.